Ni mwendelezo wa shauri namba 3, namba 4, namba 5 ya uhujumu uchumi ambao anamkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Daktari John Marco Pima na wenzake wanne umeendelea tena hii leo katika kituo hiki jumuishi cha utoaji haki Arusha, ambapo mahakama imeahirisha tena mashauri hayo mara baada ya makubaliano ya mawakili wa pande zote mbili mpaka ifikapo Septemba 12 kwa ajili ya kusikiliza tena hoja za awali kwa kile kinachodaiwa kuwa hakimu anayesikiliza mashauri hayo Fadhili Mbelwa kuwa na majukumu mengine ya kiofisi. Ikumbukwe kuwa mashauri haya matatu yana mashtaka mbalimbali ikiwemo ubadhirifu wa fedha za umma pamoja na matumizi mabaya ya nyaraka za serikali kwa lengo la kumdanganya mwajiri wao. Tena inadaiwa kuwa waliyafanya hayo kipindi wakiwa ni waajiriwa wa serikali. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, mimi ni Michael George na hii ni Mwanga TV.